Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imesema hali ya unyonyeshaji watoto wachanga maziwa ya mama pekee saa moja baada ya kuzaliwa imefikia asilimia 90 ikilinganishwa na hapo awali. Kauli hiyo imejiri wakati wa uzinduzi wa wiki ya unyonyeshaji duniani ambapo kitaifa imefanyika mkoani Singida. Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Mheshimiwa Mwanaidi Khamis amesema hali ya unyonyeshaji watoto wachanga kwa sasa imeongezeka na kuisisitiza jamii kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo.
Hapa nchini unyonyeshaji wa watoto wachanga ndani ya saa moja umefikia asilimia 90 ukilinganisha na asilimia 54 iliyokuwa ya mwaka 2018. Niwapongeze sana wananchi wa Tanzania kwa kiwango hicho ambacho tunaendelea kuwahudumia watoto wetu. Nitoe rai pia kuwanyonyesha watoto kwa kipindi cha miaka 2 hadi zaidi. Malengo mahususi ya wiki ya unyonyeshaji duniani kwa mwaka 2022 ni kuongeza uelewa wa jamii kuhusu umuhimu wa kulinda unyonyeshaji na kulinda, kutetea na kuendeleza unyonyeshaji ili kulinda afya ya mama na mtoto.
Mafanikio ambayo tumeweza kuyafanya katika mkoa wetu ni kwamba asilimia 93.4 ya kina mama na walezi wameweza kupatiwa elimu ya ulishaji na unyonyeshaji kwa watoto wachanga na wadogo kupitia kwa watoa huduma zetu ngazi ya kituo, ambapo halmashauri 6 ziliweza kuwa na ufanisi wa juu kwa asilimia 80. Pia mkoa umeweza kufikia asilimia 177 ya kina mama waliopata elimu ya ulishaji na unyonyeshaji kwa watoto wachanga kupitia watoa huduma ngazi ya jamii.
Naibu Waziri Mwanaidi ameongeza kwa kuyataka mashirika na taasisi zinazotengeneza vyakula vya watoto kufanya utafiti juu ya vyakula hivyo ili kubaini ubora wake visiwe na madhara kwa watoto.
Kwa upande wa sekta ya viwango na udhibiti bora wa vyakula, wataalamu na taasisi zinazosimamia sheria zinazohusu vyakula vya watoto, natoa rai waendelee kufanya tafiti na ufuatiliaji wa kina kwa taratibu za uuzaji na usambazaji wa maziwa na vyakula vya watoto wachanga na wadogo. Hii itasaidia kuwalinda watoto dhidi ya athari wanazoweza kuzipata kutokana na kutumia bidhaa zisizokuwa na ubora.
Wadau wa afya na lishe walioshiriki katika uzinduzi wa wiki hii ya unyonyeshaji wameiomba serikali na jamii kushiriki kikamilifu katika zoezi hili, huku kaimu mkuu wa mkoa wa Singida Jerry Muro akisisitiza kina baba kuwahudumia watoto wao.
Kwa sasa nchi yetu inakumbana na changamoto hii, nalo ni changamoto la unene na uzito uliozidi. Tafiti zinasema endapo mtoto atanyonyeshwa maziwa ya mama pekee na kutoka katika ziwa la mama, anaweza akazuiwa hadi kufikia asilimia 25 kuto kupata unene au uzito ulipozidi maishani mwake au ukubwani. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba zaidi ya yale tuliyokuwa tunafikiria, kumbe hata hili janga la unene uliozidi na viriba tumbo linaweza likakamilika au likazuiwa kwa kupitia maziwa ya mama pekee.
Hili swala la kunyonyesha na kulisha watoto tulipe weledi wa kutosha pamoja na fedha za kutosha kuweza kuhamasisha ili kuhakikisha jambo la kwanza na kubwa zaidi ni lile hospitali zetu zote na vituo vya kutolea huduma vyote viwe rafiki wa mama na mtoto.
Wababa hawakai nyumbani kwenye zile siku 5, watumie siku 5 hizi kukaa nyumbani na kuwapa joto kina mama ili waweze kunyonyesha na maziwa yatoke vizuri. Inatoa faraja sana mama unapojifungua ukamwona baba amekaa hapo pembeni, basi maziwa yanatoka.
Kina baba wote ambao wamezalisha kina mama, uwe kwenye ndoa au usiwe kwenye ndoa, kuhakikisha unatimiza jukumu lako la kuhudumia mtoto aliyezaliwa. Unapotoa huduma kwa mama, unamwezesha na unamtengenezea nafasi ya kukaa vizuri kisaikolojia ili maziwa yale yatengenezwe vizuri na mtoto apate chakula bora kilichoimarika kutoka kwa mama.
Kutoka mkoani Singida, mimi Hamis Hussein.